Namshukuru Mungu kupata tena nafasi ya kuhudhuria kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo nilichopewa na Roho Mtakatifu kinasema matokeo ya neno la Mungu ndani ya Mkristo. Matokeo ya neno la Mungu ndani ya Mkristo, au dalili ya kwamba huyu mtu ana neno la Mungu, au matunda ya neno la Mungu ndani ya Mkristo. Kitabu cha Yohana ule mlango wa 17 mstari wa 17, Biblia inasema, Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Amen. Matokeo ya neno la Mungu ndani ya Kristo. Kitu cha kwanza kitakachotupa kujua ya kwamba huyu mtu ana neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu hutengeneza au kuchipusha imani. Hiyo ndio jambo la kwanza la muhimu sana, na unisaidie kunisikiliza. Jambo la kwanza, neno la Mungu huchipusha au kusababisha imani ndani ya Mkristo. Tumishi, nahitaji kujua imani kwa sababu bado sijui vizuri. Kwa sehemu ndogo ambayo nimejua, kiwango cha neno la Mungu ndani ya Mkristo ndiyo kiwango cha imani. Huwezi ukatenga neno na imani. Kwa lugha nyingine, ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua hadi siku. Kama ni Mkristo mwenye siku nyingi kanisani na hauna neno, wewe ni mpagani uliyejikusanya na watakatifu. Kwa sababu upagani si tu kutokuja kanisani, pia pamoja na kutokuwa na neno, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kinachosababisha imani ni neno. Kiwango cha neno ndicho kiwango cha imani. Imani inaweza kila kitu, lakini si kila mtu mwenye imani inayeweza kila kitu. Si kila kitu tunaweza. Vita ya kanisa na shetani na vita ya shetani na kanisa ni kanisa kupambana ili Mungu aachilie kiu na njaa ya neno. Ndio maana Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watapata utoshelevu, watashibishwa. Utashiba kwenye kila eneo, hautakuwa na uhitaji wa jambo lolote, maana Bwana anakuwa ameachilia kile kinachosababisha utoshelevu kwako, kinachoitwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndiyo imani. Kiwango cha imani ndicho kinaamuliwa na kiwango cha neno la Mungu ndani ya Kristo. Tumeshajiuliza Kwa nini sasa hivi tunatumia nguvu kubwa kupambana na kansa, kupambana na sukari? Sehemu kubwa hatuna majibu, na wakati tunawatumainisha watu kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na bahati mbaya tunasema kwa kunukuu maandiko. Haitoshi tu kusema hivyo, kuna mchakato wa hilo neno kujifunua. Kwa ufalme wa giza ukifanikiwa kukubana na kuibana familia yako kwenye swala la neno la Mungu, kwisha. Kwa sababu kinachokupa wewe kuwa mtu tishio kwenye hii dunia ni imani, hakuna kitu kingine. Kinachokupa hakika ya kwenda mbinguni ni imani. Naongea na watu hapa kweli? Punga mkono kama umehama. Sina kama watu wako hapa. Asante. Kwa sababu dunia imetengeneza, shetani amepitia kwenye kila aina ya mifumo kutengeneza vitu vinavyovutia, vinavyoonekana ni vya muhimu na vya maana kwako, ili kuhakikisha kwamba hautoweza kujua siri ya neno la Mungu. Kwa hiyo imani chanzo chake ni neno. Sasa naomba nizungumze kwa dakika chache maana ya imani. Maana ya imani ni hali ya Mungu ndani ya mtu. Imani maana yake ni sura ya Mungu ndani yako. Haujanielewa? Imani maana yake ni ile namna ya Mungu ndani ya mtu, kwamba neno la Mungu limekuwa kwako mpaka likakuua ukafa, lenyewe ndio likaishi kupitia mwili wako, kwamba kinachosalimia ni neno la Mungu, kinachoimba ni neno la Mungu, kinachoabudu ni neno la Mungu. Tutakuja kujua kwa nini Biblia inasema saa zingine tunawaambia watu imba kwa imani, omba kwa imani. Manake fanya hayo katika hali ya Mungu. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii huu hakika tunaupata kutoka wapi? Kimasai wanasema from where? Sasa kama hujaenda shule si shauri yako. Naanza kuniambia mbona unalinga na Kiingereza chako, nenda shule na wewe. Hivi unavyosema nilikuwa na hakika, nilikuwa na uhakika kutoka wapi? Imani maana yake ni uhakika wa Mungu ndani yako, kwamba ninaposema hili tumbo wameandika halitoweza kubeba mtoto, atakayesema kuanzia sasa uweza wa kupata watoto wa kike na wa kiume, pokea, sio mimi, ni neno la Mungu ndani yangu. Kwa hiyo imani ni Mungu ndani ya mtu. Kuna mtu amenielewa? Si upige makofi kama umenielewa. Unapozungumzia huyu mtu ana imani, maana yake ni Mungu ndani yako. Unajua imani ni nguvu za Mungu zilizopitiliza. Imani maana yake ni ule uweza wa Mungu uliopita kawaida. Angalia mwenzako, usimwambie Kiswahili cha Masai unakielewa kweli wewe? Mimi na imani, mimi na imani. Hivyo unajua maana yake. Imani ni Mungu. Ili useme una imani lazima uwe na uhusiano na Mungu. Uweze kutenga imani na utakatifu. Mwenzangu na mimi tunaingia kanisani hapa, unamchukia mwenzako. Ama saa hiyo ulipokuwa unakuja ulimpigia mwenzako simu ukamwambia, hivi unamjua Jennifer? Yaani mimi kweli mimi simpendi mtu kama, na unakuja kanisani. Yaani dalili ya kwamba huna imani ni pale unaporuhusu dhambi kukuandama.
Kuna mtu hajanipenda kabisa. Kwa unaposema imani, maana yake ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. Imani maana yake ni uhakika wa neno la Mungu ndani yangu. Imani maana yake ni ule umilele wa Mungu ndani yangu. Ngoja niwaambie. Hivi ushaisomaga Mwanzo anaposema kwa sura na kwa mfano wa Mungu aliwapa kutawala, kwamba bila sura na mfano wa Mungu hakuna kitu chochote kitakachokutii. Kansa haitokutii, sukari haitokutii, wala hakuna chochote kitakachokutii, kwa sababu kigezo cha kila kitu kukutii ni imani. Sasa imani ni sura ya Mungu ndani yako. Aha. Shosho. Wageni wanasema namna hiyo, bibi. Imani maana yake ni Mungu ndani yako. Huwezi kutenga uwepo wa Mungu na imani. Imani ni Mungu ndani yako. Hebu sema namna hiyo. Imani ni Mungu ndani yako.
Imani ni Mungu ndani yangu.
Rudia tena, mwambie mwenzako imani ni Mungu ndani yako.
Imani ni Mungu ndani yangu.
Yaani hiyo hali yako inakufa ya Kimasai na ya Kinyakyusa. Sura tu inabaki ya Kinyakyusa na ya Kimasai, lakini ukweli kabisa namna ulivyo una ile namna ya Mungu ndani. Taifa la Mungu, Yesu asifiwe sana. Nipe tena dakika chache nizungumze hichi kitu. Hivi unajua ya kwamba imani inaweza ikatengeneza sheria ndani yako? Kama imani ni mifumo ya hali ya Mungu ndani yangu, basi inaweza ikakutawala. Sio unayeamua juu ya imani. Kwa muda wako utasoma kile kitabu cha Warumi mlango wa 3:27. Anazungumzia kuhusu mambo kutokea. Je, ni kwa matendo ya sheria au kwa sheria ya imani? Kumbe imani ni sheria. Hivi sheria maana yake ni sheria ni mfumo wa kikanuni. Sheria ni Kiarabu, kwa Kimasai inaitwa law. Sheria. Wamasai wanasema ikitanapati ni maelekezo. Sasa mnisikilize. Kama neno la Mungu ni sheria, ujue neno la Mungu ni roho pia. Na nasema maneno niliyowaambia ni roho. Kwa neno la Mungu ni roho. Roho huyo ni Mungu mwenyewe. Nikishaishi kwangu, ninatengeneza mifumo yake kwangu. Nini kitatokea? Sitaamua mimi kuitumia imani, ila imani itanitumikisha mimi. Imani inatengeneza sheria. Yaani unaweza ukafanya kitu si kwa sababu umetaka, ni kwa sababu uko mahali hapo kitu kinatokea. Kwa mfano, nani alisoma habari za Yesu? Siku moja alikuwa anatembea katikati ya watu, akatokea mama mmoja alikuwa na shida ya kutokwa na damu miaka mingi. Imani ina tabia ya kujifunua, yaani inajifunua na kukutangaza kwa watu kwamba wewe ni nani. Wala husemi mimi ni Mkristo. Watu wanajua kwa hakika watu hawa kwa uweza huu huwa ni wa aina fulani hivi ya watu. Wakati Yesu anatembea katikati ya watu, yule mama alishika nguo. Yesu hakumwombea, lakini aliposhika nguo msiba wake ukaondoka. Manake imani ilimtumia Yesu, ingawa Yesu ndiye imani, lakini acha tumzungumzie Yesu kwenye engo ya ubinadamu. Naomba nisimzungumzie kwenye ile eneo la Mungu, nizungumzie kwenye ile eneo la kibinadamu, kwamba imani ilikuwa ina control Yesu mpaka mavazi yake yalikuwa yanafunua ule uwezo wa Mungu uliopitiliza mpaka mavazi yake. Hujanielewa? Nani alishaisoma habari ya Elisha?
Elisha aliishi miaka fulani na akafa, lakini ile mifumo iliyotengenezeka ndani yake ya kisheria ya imani ilimtumia hata saa akiwa amekufa, kwamba alikuwa mali ya imani. Sio imani ni mali yake, ila yeye ndiye alikuwa mali ya imani. Kwa nini? Siku moja watu wakawa wanaenda kuzika, ikatokea shida ya vita, maadui zao wakawaondokea hao watu waliokuwa wamebeba mwili wa mtu aliyekufa. Wakaona isiwe tabu, wakamtupa yule marehemu kwenye kaburi la Elisha. Nani anakumbuka kilichotokea? Mifupa ya Elisha ilimfufua mfu. Swali linakuja, mpaka mfu amfufua mfu. Maanake yule jamaa mpaka mwili, kila kilichokuwa cha Elia kilitawaliwa na imani. Amen. Kwamba huhitaji kwenda ofisini ukakaa na mtu ukamwambia mimi ni Mkristo, nasali Moravian mimi, alafu naimba kwayo. Hiyo imani inakutangaza. Ngoja nikwambie. Siku moja nilisikia ushuhuda wa Mwalimu Christopher Mwakasege. Alikuwa anatembea, alipopita kuna mama alikuwa na miaka mingi hajapata mtoto. Akaenda mahali Mwakasege amekanyaga, akachota pale alipopakanyaga, akachukua maji akatumbukiza mwenye udongo, akakoroga, akanywa. Udhaifu uliokuwa umeshika uzazi ukaondoka. Yule mama alipata ujauzito. Alikuja kushuhudia hapa, alisema nilichota nyayo. Maana yake nini? Imani ilijifunua iliyo ndani ya Mwakasege mpaka kwenye nyayo. Hawa watu hata hawajanielewa. Hebu mpigie Yesu makofi. Siku moja nilihama kutoka nyumba moja kwenda eneo, kipindi hicho sijaoa. Na yenyewe nilihamishwa kwa sababu ya mikanganyiko ya kiimani. Sasa naomba nisipoteze muda hapa, nianzie pale ambapo sasa nataka kutolea ushuhuda. Kipindi hicho maisha ya kibachela huwa yana gharama. Nilikuwa na sufuria moja ya kupikia. Hivi kuna tofauti ya sofa na kochi? Ni namna gani? Kochi. Ile ni sofa, sio?
Eh.
Ile tuliokalia pale au ni kochi?
Sofa.
Jenge sasa hamjui. Wengi hawajui, wakati wanasema ni sofa. Wakati wanasema ni kochi. Sina muda wa kuja kukuelimisha hapa. Ukitaka tukufundishane juu ya hii, mlete hela, lakini saa hii tuko ibadani. Nazungumzia hivi, nikawa nachukua ile ya kutoa, unajua unaweza ukakusanya kusanya yale nani ya kukalia, inabaki mbao tu. Nikaenda kwenye baiskeli, ndio ilikuwa kitanda, kwa nilikuwa na kitanda kochi, alafu na sufuria moja. Sufuria hiyo ndio nipikie ugali na mboga. Yosefu, unapikaje? Nilikuwa nafanya hivi.
Katika mboga kwanza.
Nikishapika ugali nageuza mfuniko wa plastiki. Na mwagia ule ugali pale, ile sufuria nageuzia kupikia mboga hapa. Ndio sina gharama. Hasa nikahamishwa, nikahama, nikahamia kwa. Siku nilipokuwa nahamia kwenye ile nyumba, ndugu mmoja akaniambia, unaenda wapi? Nikamwambia bwana, natafuta mahali pa kuweka kitu kwa sababu nimefukuzwa huko. Akaniambia bwana, nina nyumba tu kubwa iko hapa, naomba tu nikupe chumba kimoja. Nikamwambia afadhali. Sio nyumba ya kupanga, ukinikuta kwa ile nyumba utafikiri ni familia, lakini nimepanga chumba kimoja. Siku nilipohamia, ukweli mimi sikusema naombea watu wa nyumba hii. Na nilimshukuru Mungu kwa kunipa pa kulala. Nikalala, nikaamka asubuhi. Asubuhi nikasikia huyu baba anamtaka kusema, mzee, akasema tumelala vizuri au hujalala vizuri leo? Akasema na mimi hali nimepata usingizi mzuri, sijaweweseka. Nikasema kwa nini? Hiyo sikuangalia sana. Ghafla ule baba alikuwa na shida ya tundu kwenye moyo. Kwa alikuwa ana attend kliniki Muhimbili. Alipoenda Muhimbili, sijui vipimo vilienda.
Namna gani akapimwa akaambia, hey, mbona moyo sio ule tunaoutibu siku zote? Akaulizwa au akasema hamna. Kwa vyovyote uwepo wa yule mtu kwa nyumba yangu. Kumbuka sijamwombea ili niseme mimi nina upako. Ila imani iliyokuwa inanitawala ilijifunua na ikanitangaza kwa wale watu kwamba mimi ni nani mbele za Bwana. Ndiye watu, haleluya. Jamani, haleluya. Imani huwa inatengeneza mifumo. Nimalizie ushuhuda wa ndugu mmoja alikuwa anasafiri kwenda South Africa. Alipokuwa anakaa kwa ndege, alikuwa na mzungu mmoja ambaye alikuwa na shida, nafikiri ni wa huko huko. Sasa alikuwa na shida ya uvimbe tumbo. Yule kaka alipokaa kwenye kiti, haleluya, afadhali nimekalia ndege. Mzungu akaanza, hey my God, there's something happened here. Kuna kitu gani hapa? Nini kimetokea? Who are you? Jamaa akawa anaogopa, kwani mzungu nini kimekutokea? Akasema, wewe ni nani? Sasa jamaa ni mara ya kwanza kupanda ndege, akawa anasema, au nimekosea maishani. Akamwambia, ulipokaa nilihisi baridi. Nilihisi baridi ilipita mwilini na maumivu yaliyokuwa tumboni yameondoka. Kwa vyovyote, wewe ni mtu wa Mungu. Taifa la Mungu, Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema, Joseph, usimalizie. Simalize. Nini ninachozungumza? Imani inaweza ikakutawala. Imani inaweza ikakutumikisha, uitumikishe wewe. Na hii neema hiyo juu yako. Masuala ya kwenda kusema mimi nimeokoka kwenye familia, saa zingine iishe. Acha imani ikufunue katikati ya jamii yako ya kwamba wewe ni nani. Mpaka kazini kwako waseme hakika huyu ni mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, kwa sababu kuna usalama tumeupata tangu awepo hapa. Hajatuombea, lakini uwepo wake umesababisha kila aina ya mikakati ya kuzimu kunyamaza katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Lakini ifike mahali si tu kwamba akiletwa mgonjwa kwako waanze acha tumuombee. Akilala kitandani, kitanda ulionunua, imani inajifunua kwenye kitanda. Akilia sahani ulionunua, imani inajifunua mpaka kwenye sahani. Maadamu chakula umepika kinakuwa dawa. Yaani ifike mahali hapo kwako watu wapakimbilia kuliko mahali ingine. Imani huwa ina hiyo tabia, lakini ili iwe hivyo, ruhusu Roho Mtakatifu afanye uwekezaji wa neno lake kwako. La mwisho, neno la Mungu ndio chanzo cha utakatifu. God bless you my mother. Wow. Ndio chanzo cha utakatifu. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kiwango cha neno la Mungu kwako pia ndicho kiwango cha kushinda dhambi. Kiwango cha neno la Mungu kwako ndicho kiwango cha utakatifu. Kama hauna neno la Mungu, una hatari ya kuwa si mtakatifu, na watakatifu ndio wanaoenda mbinguni. Ushakutaka watu ambao hawawezi kujizuia. Mpaka kanisani hapa wanaweza haraka wakashindwa kujizuia. Nimesikia saa hii mchungaji akiwa anaeleza, jamani, nguo kama neno la Mungu alipokuwa kwao tutapiga kelele. Ndio kwanza wanasema maadamu mnaenda na mkomesha kijana hii, na mkomesha anavaa anavyojua yeye. Lakini neno la Mungu likikaa linamshape mtu. Neno la Mungu ndio linalotutakasa. Hata kama ukisema Baba najitakasa, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa, kama hauna neno, zero. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Hebu nipungie kama una amani. Acha nipigie Yesu makofi mazito. Nilikuta mtu mmoja akisema, mimi jamani nataka hasira niache. Hasira inamshinda.
Neno. Naomba nimalizie. Siku moja tulikuwa kanisani, tukakutana na rafiki yangu. Hili janga lipo na kila mahali watu wanakuja pale, hajui hata hapa kuna mama yangu, nina mama mkwe, na anaweza akaja mpaka unasema sasa huyu tumekutana naye alivyovaa mpaka unaona aibu. Sasa tukiwa tumesimama, watu wanaingia kanisani kiki, kakaja nako kabinti kamevaa nguo za mtoto. Unajua saa zingine kuna kusahau. Tena akasahau kuvaa nguo za kwake akavaa za mdogo wake. Kwa saa zingine mwe mnamuuliza msimlaumu. Inawezekana alichelewa akayatinga. Anakuja kuona ashafika kanisani. Sasa kaka rafiki yangu akawa yupo. Hii sasa ndio nini? Nikamuuliza kwani shida iko wapi? Akaniambia hizi nguo gani? Nikamuuliza kwani naomba nijue umekasirika kwa sababu gani? Anasema anatutia vishawishi. Nikasema na umeshawishika kanisani? Moto ngafu. Haijakaa sawa. Okay, sisi tunaona aibu kwa sababu sio utamaduni wetu mtu kukaa hivyo. Lakini yeye mwili uliamka. Nikamuuliza umeokoka? Nimeokoka kabisa. Nikamwambia ungekuwa na neno la Mungu, hicho kinachoamka kwa kuona ulichokiona usingekuwa nacho, kwa sababu neno la Mungu linaondoa takataka zote ndani. Heri kanisa lililookoka, heri kanisa lililookoka, heri kanisa lililookoka ambalo Yesu amelichagua. Heri,
Heri kanisa lililokoka, heri kanisa lililokoka, heri kanisa lililokoka, ambalo Yesu amelichagua.
heri. Mtakie mwenzako amani, mwambie nakutakia amani ya Kristo. Mwambie tena nakutakia amani ya Kristo. Fumba macho yako. Baba, naibariki madhabahu iliyonialika kushiriki kwenye sikukuu hii. Jina lako litukuzwe milele. Baba, nainua madhabahu pamoja na kuhani wa zamu anayehudumia kanisa hili kwa wakati huu. Mungu, nikisihi baraka zako kwake na kwa wazee na kwa vijana wa kike na wa kiume. Mungu kawalinde na kuwapigania. Lifanye kwa kanisa lenye upendo lililookoka, kanisa lenye kuchukuliana, kanisa lenye kubebeana, kanisa lenye kusapotiana. Wape umoja wako ni katika jina la Yesu Kristo. Bariki hili neno e Bwana, likapige kelele ndani yao. Roho Mtakatifu ukiendelea kuwafundisha, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.